Kila mtu ambaye ametoka Manyatta, hebu nione nini mikono juu, hata wale wako nje naona watu wa Manyatta. Si mmesikiza Engineer Muriuki? Si mmesikiza wa Muthende? Si mmesikiza Karemba? Hiyo ndio kazi ya mjumbe, kutetea watu wa kwa serikali. Mwana mugi ndai mivere ya ndui ni muona varia murakuamira, ni muona varia murathiira. Hiyo ndio kazi ya mbunge, na mbunge anatetea watu wake kwa serikali ambayo iko. Mbunge anatakiwa president akifika akuwe ndio wa kwanza kusema shida ya kwake. That is the work of an MP. Hakuna kazi ingine ya kwaria na kuga WANTAM na kuga must go. Iyo ndingimuretera barabara, ndingimuretera mai, ndingituma irathi, ndingimuretera thitima. Lakini ile kazi hao wamefanya leo, hiyo ndio kazi ya mjumbe. Na sio ati wameongea hapa peke yake. Tumeenda na wao mara mingi kwa President William Ruto kule State House. Wameongea vile mmesikia wakiongea hapa. Wapigieni makofi. Ruto ndu nitukite varia vavyu mugucie irio andu a Manyatta na mumenye Embu tukoretwe turumiriritie Manyatta. Manyatta ndio imekuwa ikiongoza katika Embu kutuonyesha mwelekeo, kutuonyesha maendeleo. Riu nimwe murathia Ngai wa moya murathime andu akwa, lakini ndio maana tumeshikana mimi na viongozi wengine tukasema hatuwezi kubali Manyatta iachwe nyuma. Nitukuthie twariririe Manyatta tondu anayo Manyatta ni athurie President William Ruto. Ndio maana Your Excellency, barabara ya kwenda Kivwe Kithimo inaendelea kwa sasa, contractor anafanya grading, ameteremka, ako karibu kufika Kithimo. Barabara ya ambayo ilikuwa imekwama, Your Excellency, ya Kairore kwenda Kiriare kwenda mpaka mahali inaitwa Erangi, contractor amerudi last week, ndio tulimpeleka hapo tukiwa na deputy governor na MCA wa hiyo area. Barabara ya kutoka na sasa umesikia ile umeelezewa na Mheshimiwa Kobole ambayo ulituambia hata hiyo utaangalia mambo yake, utatuelezea ukisimama hapa. Na tunashukuru kwamba umeshikilia Manyatta na soko ya 1.2 billion pale Embu Town. Umeshikilia Manyatta na soko ya pale Kiriare ya 78 million. Umeshikilia Manyatta na soko ya pale Mbuvori ya 65 million. Na umetushikilia na maji ambayo Deputy Governor alinena mambo yake. Kwa hivyo andu a Manyatta mutimwenga nitukumwaririria tondu Ngai no atuvere nafasi ya gwika atia, ya gutongoria. Mnataka tufanye kazi ama tupige siasa? Mnataka kazi ama mambo tupu ambayo haitusaidii? Mnataka kazi? Hebu pigeni makofi ndio tujue hivyo ndivyo mnataka. Sasa mtaniruhusu niite our women rep Double N ambaye ako hapa, hata yeye aseme jambo. Karibu sana Mheshimiwa Double N, karibu.
Thank you, Your Excellency, our President, President wetu William Samoei Ruto, Her Excellency the Governor, political class yote ambayo yuko hapa, wananchi watukufu, Bwana asifiwe. Muriega, Mungu ni mwema na kila wakati tusalimiane hewani. Asante, Your Excellency. Naomba nafasi Mheshimiwa Karemba kidogo tu niongee na President, nimwambie machache na niseme ya kwamba tunashukuru ya kwamba umekuja katika kanisa hili leo. Umekuja hapa Embu si mara ya kwanza, si mara ya pili. Na Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Embu tunakupenda na usiwe na uoga ukitaka kuja Embu County. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kwa hivyo ukisikia story na huko nje, uassume tu, kwa sababu Embu ni kwako na lazima ukuje Embu tuwe pamoja na tufanye kazi maishani hapa katika Embu. Mara ya pili, Your Excellency, ulipokuja hapa katika kanisa hili na kwingineko katika Embu, kuna mambo mengi ambayo ulituahidi. Na siku ya leo mimi kama Double N nitasema ya kwamba Embu County hapa Manyatta tuna uhakikisho ya kwamba umefanya kazi. Si kuna kazi inaendelea, maendeleo katika Manyatta. Kule Runyenjes tunaona kuna maendeleo. Mbeere North kuna maendeleo. Mbeere South kuna maendeleo. Andu anthi mwendaga atia? Mnataka nini? Unajua chema chajiuza na kibaya chajitembeza. President amefanya hajafanya? Tutamshikilia. Yeye ako fire si fire. Your Excellency, kuna watu ambao tunasema ni senior citizen. Na hao senior citizen ningekuomba ukipata pesa kidogo tu uangalie na jicho la huruma, uwaongezee pesa kidogo kutoka ile yao ya ngiri mbili per month. At least waubakishie hapo watano kidogo, wasikie kama wako katika dunia hii yetu ya Embu na kaunti mzima na Kenya mzima. Najua kuna shida ya pesa kidogo kidogo, lakini najua ukiangalia kale kamfuko kako kanyuma hautakosa kitu ya kuwaongezea. At least katika uzeeni wao wawe na nafasi ya kuwa at least wanaenda hospitali vizuri, wakizeeka wanakula vizuri, wakizeeka wanaenda hospitali vizuri, ukiwaongezea pesa at least ile ya kila mwezi ya shilingi 2,000. Nikimalizia, Your Excellency, ninajua ya kwamba Biblia kuna jamaa anaitwa Hezekia. Na Hezekia alipoambiwa atakufa, alililia Mungu akamwambia, niangalie ile kazi ambayo nimekutendea. Githĩ tiguo Hezekia auririe? Aliongezewa miaka mingapi? Miaka 15, akaendelea na kazi ya kuishi na kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia kuna mama mwingine ambaye anaitwa Dorcas. Dorcas na yeye alipokufa, wamama na wazee ndio alimlilia na akafufuliwa na Mungu. Kwa hivyo my advice to you, Your Excellency, who is also my Excellency, ni ya kwamba usijitetee sana, wacha watu wa Embu, wacha watu wa Kenya wakutetee kama vile walitetea mama yao Dorcas ambaye alikuwa amekufa na akafufuliwa kwa sababu ya vitendo vyake. Vitendo vyako, Your Excellency, zinaongea na zitaendelea kuongea kwa sababu sisi wenyewe tumeona macho yetu na tunayaona na tunayasikia, na hakuna mtu atakuja kutuambia ya kwamba hujafanya hivi na hujafanya vile. Ni murutu wira kana ti murutu wira? Amefanya hajafanya? Tutamshikilia. Unajua Biblia inasema ya kwamba mti mzuri ambao unazaa matunda haukatwi, unawekwa maji na mbolea uweze kuzaa zaidi. Muti mwega ndutemagwa, wikagirwa maĩ na thumu nigetha uciare muno. Githĩ tiguo? Nĩ tũkũnyitĩrĩra president, nĩ tũkamũthura. Yeye ni fire si fire? Yeye ni one term ama ni two term? Two term ya rais wetu, tuone kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukushukuru sana personally. 2024 wakati tulikuwa na International Women's Day hapa Embu, ulikuja na ulipokuja nikakwambia mambo ya gender based violence.